Lakini sisi tunamtambua mfanyabiashara asiyekuwa rasmi ambaye malighafi yake ya biashara haizidi shilingi milioni 4 kwa mwaka. Sasa huyo anatakiwa apate kitambulisho cha mfanyabiashara mdogo mdogo, wanasema kitambulisho cha mjasiriamali mdogo. Umuhimu wa kuvaa kitambulisho hiki ya kadhia ile ya kuhamisha hamisha ama ondoa ondoa wafanyabiashara, ukivaa hiki hautokumbana na hiyo kadhia. Ukivaa hiki kitambulisho, manake wewe utajulikana kama mfanyabiashara halali, ni mtu mwenye shughuli yake inayotambulika, ni mtu uliyestaarabika, biashara yako inaeleweka. Vinginevyo wewe sasa utakuwa mzururaji tu, si ndio?
Kundi la sisi wajasiriamali mwingine hana taarifa kabisa, ndio kwanza amepata leo, si ndio? Na hapo katika maelezo yako amesema kwamba mwisho tarehe 28 ya mwezi huu 2019 mpaka mwezi wa tatu kila mtu awe amepata kitambulisho. Je, inawezekana mkuu wa wilaya ukatuongezea muda angalau ifike hata tarehe 15 mwezi wa tatu? Aidha, inawezekana tukajidhaminisha kwenye ofisi yetu ya afisa mtendaji kwamba mimi kitambulisho na kihitaji, lakini 20,000 kwa sasa hivi kwa muda huu siwezi kupata. Je, inawezekana ukaenda ofisini ukatoa leo 5,000, kesho 5,000, kesho kutwa imekamilika, unachukua kitambulisho chako?
Kitambulisho limeanza lini? Mwezi Januari, tangu mwezi Januari.
Ndio maana mkuu nikasema inawezekana mwingine hakuwa na taarifa hii.
Nasema hivi, nimeeleza maelezo yangu hapa kwenye utangulizi. Zoezi hili limeanza mapema sana, tangu mwezi Januari. Mimi leo nimekuja kuchochea zaidi, lakini vitambulisho vya mwanzo mlipewa vingapi vile ambavyo vilishaisha?
145.
145 vimekwisha vyote. Hii nyongeza ya pili, na vyenyewe viko vingapi?
500.
500. Hivi hapa 500. Kama ikifika hiyo tarehe vikawa vijaisha, haya utavikuta. Lakini hapa wewe unakuja na keshi yako 20,000, napokea na kupa kitambulisho.
Shukuru, lakini mimi nitakuja kwa sababu na kero zangu ya nauli.
Sawa.
Ukiwa nacho hichi unaruhusiwa kwenda benki kukopa kupitia hichi. Yaani swali yaani kwamba ukiwa na hichi mfanya biashara mdogo, kwamba je, utaweza kuruhusiwa ukienda benki wanaweza kukupa mkopo kupitia hichi?
Swali, lakini unajua mimi sio benki. Ukienda benki wana masharti yao, na nasikitika hapa, maskini ya Mungu, hatujaja hata na mtu wa benki, pengine angeweza kulijibu. Mimi nadhani hilo, hebu jaribu kwenda benki uwaulize, watakuopa masharti yao ni hiki hiki na hiki. Sawa eh? Lakini mimi naliweka la akiba, tutalifanyia kazi. Na
Kwa sababu mimi ni mzee, lakini bahati mbaya sisi wazee tuna bahati mbaya, ukweli ulivyo, hatutambuliki kwenye utaratibu wa serikali, hatutambuliki kwa misingi. Hapa wametajwa vikundi wa kina mama, vikundi wa vijana, lakini sasa hawa wazee waliowazaa kina mama na vijana, kwa kweli sijui kwa nini serikali haitutambui hapo. Kwa ukweli, kwa maadili ya utaratibu wa nchi hii, wazee ndio dira ya nchi hii, pamoja na vijana wana changamoto, lakini mfahamu wazee ndio changamoto la shughuli zote tunazozifanya. Nashukuru kwa sababu nimepata nafasi hii, nilikuwa na dukuduku.
sawa.
Kwenye ujasiriamali, hata lau kama ukisema mimi nipate shilingi 500,000 600,000, huzipate, wanapewa vikundi. Sisi tunapo wazee tunaweza kufikia wa 10 wa 5, lakini taratibu zao nzito. Unakwenda kwa ofisa mtendaji sijui nani, halafu yake uwe na muhtasari. Ukipata muhtasari, kuna maswala ya katiba. Katiba mtu usiosoma utaijua wapi? Ndio lazima unamwendea mwenye utaratibu wa jasiriamali, ofisa ustawi wa jamii. Ukimwendea atakwambia hujafanya kamilisha hiki, lazima. Sasa hilo swala zito, mwelekeze vizuri. Kitambulisho hiki mimi nakitambua ni kitambulisho cha kufahamu kwamba wewe unafanya shughuli ya utafutaji wa hela halali. Mimi sina tatizo nalo, lakini niko kwenye tatizo la kutambua wazee nao wawe wajasiriamali ya kizee, kwa sababu hatuna nguvu sasa.
Sawa, nashukuru mzee wetu, umeomba kuwe na wazee wajasiriamali. Ile akina mama ina umri? Kundi la akina mama haina umri, labda kwa sababu tumetambua akina mama, lakini haijataja umri.
Haina.
Watakuwepo akina mama ambao nawaona hapa, wengine wazee, na naamini wapo kwenye vikundi vya wajasiriamali na wananufaika. Mimi naamini hata bibi ukimwambia ajiunge huku kwenye kikundi cha wajasiriamali atanufaika, na wewe pia babu utanufaika, si ndio? Kwa hiyo kwa upande mmoja hatujawanyima wazee kabisa, lakini wazee, mbona mnatibiwa bure? Kama zipo changamoto hizo kwenye kutibiwa bure, labda kwenye huduma hizo hamzipati, basi niambieni ili nilishughulikie.
Huduma hizo zitachaguliwa watu wa kutoka sehemu sehemu, kama sisi hapa hatuja. Hiyo ndio hali halisi ilivyo. Watu wa kutoka Makombe wanaandikwa, lakini wa hapa kijijini cha Lugoba wewe hujawa mzee. Sasa mtu mwenye umri wa miaka 80
Hebu basi nishachukua kwanza maelezo hapo. Haya, hii hapa
Andika jina, chukua kitambulisho. Baki hapa. Sawa. Ili alete passport size na kila kitu. Baki nacho. Sasa picha ya picha na nini? Kitambulisho.
Nishachukua hapa, unapata risiti yako. Risiti ziko wapi? Kule kuna kwanza wa huduma, hakuna huduma. Manake wakufanyia usafi hapa.
Jamani,